Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu wa runinga ya Undugu. Asubuhi ya leo, Jumapili ya siku ya leo, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, nikiamini kwamba usiku wako ulikuwa ni wa kufana, usiku wako ulikuwa ni wa baraka. Karibu sana ili tukaweza na kuendelea na kubarikiwa pamoja na kufundishwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Esther Kituva, ili tukaweza na kupokea baraka za Mwenyezi Mungu hata kabla hatujaweza na kufika kanisani kwa siku ya leo. Hivyo basi karibu sana tukaweza na kuinuliwa pamoja.
Karibu tena, ni kwa ajili ya neno la Mungu. Tuendelee kubarikiwa pamoja. Wacha tuombe. Baba Mungu wetu, tunakuomba unene nasi asubuhi njema. Tunakuomba utusaidie kupitia hili neno lako. Na zaidi ya yote tunazidi kuomba baraka zako ziambatane nasi, baraka ambazo tunazipata kupitia neno lako. Asante kwa maana utanitumia kama chombo na utazidi kubariki hata msikilizaji wangu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Yohana 15, kitabu cha Yohana Mtakatifu, sura ni ya 15, mstari wa 17 na 21. Biblia inasema hivi. Si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi, mpate kupendana. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mungekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Mtazamaji wangu, mahali ambapo tumesoma asubuhi ya leo, tunawaza juu ya vile ambavyo tunapaswa kuchukiwa na ulimwengu. Vile ambavyo tunapaswa kuchukiwa na ulimwengu. Unajua wakati mwingine tunafurahia sana kuona tunapendwa, tunafanyiwa mambo mazuri na kila wakati kila jambo linakuwa nzuri. Lakini mahali ambapo tumesoma, Yesu alipokuwa anaondoka, kama vile nilivyotangulia kusema mwanzoni mwa mafundisho haya, tunaona ya kwamba yeye alikuja ulimwenguni ni kwa ajili ya kuokoa kilichopotea. Na tunaona ya kwamba Yesu anapoendelea kunena nasi, aliongea na wanafunzi wake akiwatahadharisha mambo ambayo yatawafanyikia na mambo ambayo yatakuwa juu yao. Na hapa anawaandaa wajue ya kwamba ni lazima watachukiwa na ulimwengu huu. Jambo la kwanza ama sababu ya kwanza ya kuchukiwa na ulimwengu ni kwa sababu ulimwengu ulimchukia hata Yesu mwenyewe. Ulimwengu ama hii dunia ambayo tunaishi ina mfalme wake ambaye ni Shetani. Na Shetani hakufurahia kazi ya Mungu ya ukombozi. Na ndio tunaona wakati Yesu alipokuja kama mkombozi hakupendezwa. Na hilo jambo lilikera sana Shetani na akawa afurahii. Na ndio sababu tunaona ya kwamba hivyo hivyo ulimwengu ulivyomchukia Yesu Kristo, hata na sisi utatuchukia. Kwa maana Yesu alileta ukombozi na sio furaha ya Shetani kuona watu wanaokolewa. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba Yesu mwenyewe kama alichukiwa kwanza, hata sisi ambao ni wafuasi wake, ulimwengu pia utatuchukia. Jambo la pili ambalo litatufanya tuchukiwe na ulimwengu ni ile hali ya kwamba sisi kama waumini Tunakaa maisha ambayo sio ya kiulimwengu. Tunaishi maisha ya kiungu. Tunaishi maisha ya kimbinguni. Ndio tuko katika ulimwengu, lakini maisha ambayo tunaishi ni maisha ya kiungu, maisha ya utakatifu, maisha ya uteuwa. Na shetani hawezi akafurahia wakati anaona watu wa Mungu wanakaa maisha ambayo Mungu anapenda. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kama vile mstari wa 19 umesema, sisi kama waumini, shetani ana raha nasi na hatafurahia. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba tutakaa maisha ambayo ni ya kurushwa hapa na pale, ni ya kuonyeshwa ya kwamba hatuhitajiki. Ndivyo ni kusema ni vizuri sana tujitenge na tuendelee kujitenga, kwa maana Yesu mwenyewe alituteua, alituchagua, akatufanya kuwa wake, akatuleta kwake, ili tukaweze kuwa watu ambao sio wa huu ulimwengu, tukaishi maisha ya kiungu. Kwa hivyo Wakristo tuna haja ya kuelewa ya kwamba ulimwengu utatuchukia. Na jambo la tatu, ulimwengu utatuchukia kwa maana ulimwengu uko ignorant kwa mambo ya Mungu. Wakati tunaposema hili ndio njema la kufanya, hili jambo ni nzuri la kufanya, nao ulimwengu unaona hapana. Shetani anafutia watu waweze kufanya mambo ambayo ni maovu. Kwa hivyo hakuna mtu anafanya jambo nzuri ataweza kuelewana na mtu ambaye anafanya jambo mbaya. Kwa hivyo pale tunaona kutakuwa na chuki. Na jambo la nne ni kwa sababu hii dunia ni ya dhambi na kutoamini. Na wakati dhambi na kutoamini zimejaa katika ulimwengu, wale ambao ni wacha Mungu wanakemea yale maisha ya aina hiyo. Na ni kusema ya kwamba hakuna wakati ambao utafikia tuweze kuenda sambamba. Mtazamaji wangu, Biblia inataka kutuelekeza asubuhi ya leo tuweze kujua ya kwamba ulimwengu ambao tunaishi, usitarajie furaha, usitarajie kupendwa kama kweli wewe ni Mkristo wa kweli. Simama imara na neno la Mungu. Na ukisimama imara na lile neno, utaona ya kwamba kuna sehemu nyingi ama kuna mambo mengi sana uwezi ukaambatana na ulimwengu. Kwa hivyo ni kusema Mungu atusaidie sana tuweze kuvumilia uchungu wa kuchukiwa, uchungu wa kupitia mambo ambayo tunapambana nayo, kuishi maisha ya uteuwa, na tunapata pingamizi, tunapata changamoto, na tusimame imara katika neno la Mungu. Mungu atupe hiyo neema, atupe hicho kibali, atusaidie sana tuweze kuvumilia uchungu wa kuchukiwa na ulimwengu. Hivyo ni kusema kama wewe unapenda mambo ya dunia, dunia itakupenda. Na kama upendi mambo ya dunia, dunia haitawahi kukupenda. Mungu akusaidie sana na anisaidie pia. Na Mungu atusaidie sana tuweze kuvumilia uchungu wa kuchukiwa na ulimwengu. Mungu akubariki mtazamaji wangu, na uwe na wakati mwema na usindi kusimama imara. Napojiandaa kuenda katika nyumba ya ibada, Mungu atembee nawe na kuandae kwa njia ya kipekee. Mungu alibariki neno lake. Tuombe. Asante Mungu wetu, ni kwa ajili ya neno lako balo umelileta kwetu ya kwamba sisi tutachukiwa na ulimwengu. Mambo ambayo tumeyaona yanatufanya tuchukiwe, tunakuomba ukatusaidie sana na ukatupe neema ya kuvumilia uchungu ambao tunaweza kuwa tunaupitia katika maisha yetu ya imani ndani yako. Tupe neema, tupe nguvu na baraka zako ziambatane nasi siku yote. Tusaidie katika kila jambo na katika kila hali. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Yesu alichukiwa na ulimwengu. Ndilo fundisho ambalo tumeweza na kufundishwa kwa asubuhi ya leo. Na mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweza na kututia nguvu, kututia moyo kwamba yani Yesu kama aliweza na kuchukiwa na ulimwengu, hata nasi tutaweza na kuchukiwa. Hawataweza na kutupenda kamwe. Mtu pale kando wataweza na kukuangalia naone kwamba hata wengine kukuita hata mjinga, kukutukana, kukunenea mambo mabaya, kuona kwamba ni kama wewe unjielewi. Maana Neno la Mwenyezi Mungu hutuambia kwamba ule, yani uwerefu wa ulimwengu ni ujinga juu mbinguni. Ni ujinga juu mbinguni. Na uwerefu wa mbinguni ni ujinga wa ulimwengu. Hivyo basi ndio sababu hata wengine wanakuona kwamba ni kama unjielewe. Lakini shukuru Mwenyezi Mungu kwamba kama wanakuona ni kama unjielewe, Mwenyezi Mungu anakuona vingine. Mwenyezi Mungu anakuona wewe ni mtu ambaye ni hodari. Mwenyezi Mungu anakuona wewe ni mtu ambaye anajielewa. Ndio sababu anaangalia, anaona kuna kesho. Anaangalia hiyo kesho, anaangalia sana maisha yake yataweza na kuwa namna gani, maisha yake yatakuwa upande gani. Ndio maana unatunza huo wokovu na Mungu mwenyewe anakusaidia. Yule ambaye tulijua kwamba ni mtunzaji wa mzabibu anakusaidia hata kutunza kile ambacho kiko ndani yako, mpendwa. Hivyo basi utukanwe, ulimwengu ukuchukie, unenewe mangapi, usemwe lipi, yani uitwe jina la aina gani, udharauliwe. Shukuru Mwenyezi Mungu, maana unadharauliwa ni kwa sababu yako, naye ataendelea na kukushika mkono akikuita mtoto wangu, mtoto wangu, vumilia mpaka dakika ya mwisho. Hata ulimwengu wote ukungeukie, hata ungeuke, watu wa familia yako wakungeukie, wale ambao ulikuwa unawaita ni marafiki wako wakungeukie, mambo yawe namna gani, tuzidi na kusimama imara kutetea imani yetu, tukijua kwamba maana tuko ndani ya ule mzabibu. Yesu mwenyewe anatutetea, tukijua kwamba tuko na nguvu nyingi. Tusije ulimwengu ukatuchukia, pia nasi tukaona kwamba hatufai hata mbele za Mwenyezi Mungu. Heri ukuchukie, lakini Mwenyezi Mungu akupende. Na ndo asubuhi ya leo ninakuacha na hili neno na kukwambia kwamba Mwenyezi Mungu yuakupenda zaidi. Mwenyezi Mungu yuafurahishwa nawe, hata kama wanadamu hawafurahishwi nawe. Pastor Kituva, tumeshukuru sana. Hiyo wiki yote umekuwa ni wa baraka kwetu, umetufundisha mengi kuhusu mzabibu. Mwenyezi Mungu aendelee na kukuongezea mengi, kukubariki zaidi na zaidi. Wakati ambapo unarudi ABC Kalikya, wapee tu salamu zetu na uambie kwamba wana Undugu tunawapenda. Na Mungu akubariki kama vile ambavyo umekuwa ni wa baraka kwetu hiyo wiki yote. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia kwamba nawe mtazamaji wangu, wewe ni wa baraka kwetu, tunakupenda zaidi. Mwenyezi Mungu akukumbuke. Yaani ule mzabibu wa kweli ambao ni Yesu mwenyewe akukumbuke, maana anakupenda, akutendee mema na akujali, na ayajibu maombi yako na neema yake ikutoshe. Bye bye.